لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. Usia ninyi katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mafanikio katika dunia yetu na akhera yetu. Katika Ijumaa yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia haram almaisir, haram wa kamari. Maudhui yetu itadili zaidi na uharamu kamari, na tunajua kabisa kwamba ni mambo ambayo yameshika nafasi kwa kipindi hichi, nafasi kubwa katika jamii ya Kiislamu na jamii isiyokuwa ya Kiislamu. Na kwa nini nimechagua maudhui hii kuizungumza? Ni kwa sababu ina sababu nyingi. Moja katika sababu hizo ni watu kutokuheshimu nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanaoingia msikitini wanakuja na mabango ambayo mabango hayo yakiwa yanatangaza kamari, na ni jambo ambalo tunaenda kuliangalia. Likiwa jambo hili ni haramu, basi na vile vyote ambavyo vinafungamana na jambo hili, mambo hayo yatakuwa pia ni haramu, kama ambavyo wasila utakaotumika kuendea katika jambo la haramu, na wasila hiyo itakuwa pia ni haramu. Na hiyo wasila itakuwa ni jambo la halali. Kwa hivyo wengi katika watu ambao wamekuwa ni washabiki wa mpira, na ushabiki wa mpira unadhaminiwa na hizi taasisi au kampuni za SportPesa ambazo ndio kamari, na leo watu wengi wanaswali wakiwa na mikeka. Si mikeka ya kuswalia kwamba wanakuja tuna upungufu wa mikeka msikitini, la, ni mikeka ambayo ni ya kubeti, ni mikeka ambayo ni ya utabiri, kwamba wewe una timu yako na umeshaelezwa kwamba timu hii ndio huwa inaongoza inashinda. Kwa hiyo ukibeti, ukitabiri kwenye timu hii unaweza kuibuka kuwa ni mshindi. Ndugu yangu Muislamu, tupate kwanza angalau picha, uelewa wa nini maana ya almaisir, na wanachuoni wametoa taarifati mbalimbali, lakini matamshi yanaweza kuwa ni tofauti tofauti, lakini maana ikawa bado lengo ni lile lile, kinachokusudiwa na kinachoharamishwa au kinachotakiwa kukielewa ni hichi. Miongoni mwa tafsiri ambazo wameweza kutafsiri kutoa taarifu ya almaisiri wanachuoni, mmoja anasema ya kwamba almaisiru huwa kullu amaliyatin, ni kila amali yoyote ile, yakunu almushariku fiha, ambayo inakuwa na mtu mwenye kushiriki katika amali hiyo, katika kazi hiyo, anna yakunu almushariku fiha imma ghaniman wa imma ghariman. Ni maneno machache tu ambayo unaweza kuyaelewa Muislamu, kwamba katika kucheza kamari, mwenye kushiriki kwenye hiyo kamari anakuwa na ihtimali Mmoja katika mambo mawili, ima awe ameshinda, kuna pesa atapata, kuna kitu atapata, au awe ameshindwa agharamike, hela yake aliyoitoa iende mazima, hakuna kurudishiwa. Kwa hiyo kuna moja kati ya mawili, ima ushinde au ushindwe, hela yako iweze kwenda, au kile ulichokuwa unakikusudia kwa ajili ya kuvuta kingine na usiweze kukipata. Hii ni taarifu kwa baadhi ya wanachuoni, na akiwepo pia Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, kwamba akielezea katika maana halisi ya kamari na dada yake na kamari, ya kwamba ikiwa mtu atasema laka kadha wa kadha in ghalabtani, una kadha wa kadha ikiwa utanishinda, utachukua kitu fulani na kuahidi kitu fulani, basi hiyo inatosha kwamba hiyo ni kamari. Hiyo ndiyo inayoitwa almaisir. Kwa hiyo Muislamu akiweka makubaliano kwa kitu chochote kile ambacho anakicheza, iwe ni kutumia mitandao ya kijamii au kutumia vitu vingine kama ambavyo imeelezwa, katumia mawe au katumia ndizi au katumia sijui karoti, ukatumia kadha wa kadha, kwamba ukishinda utachukua kitu fulani, utachukua kitu fulani, ukaweka rehani ya kitu fulani, hii yote inaitwa ni kamari. Akasema kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo imeruhusu ushindani na mtu kuchukua dau, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la sabqa illa fi naslin au khuffin au hafirin, hakuna kuchukua dau au hakuna mtu kuchukua ushindi, hakuna kushindana ila kupitia kutupa mishale, na vile vile katika kuendesha ngamia, vile vile katika kuendesha farasi. Kwa vitu hivi mtu akikubaliana na mtu, kinishinda nitakupa kitu fulani, kwa hapa inajuzu, inafaa, hakuna ubaya. Lakini nje na hapo ni katika mambo ambayo yanafanyika na yako nje na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Muislamu ukiwa una beti, ikiwa ni jackpot bingo, ni bao lile la kucheza ni la maboksi 64 au ni kete, lakini atakayeshinda atachukua kitu fulani, kamari. Umechukua mkeka ukabeti kwamba timu fulani itashinda, na ukaangalia katika timu ambayo huwa inaongoza kwamba wewe ukawekeza katika timu ile na ikawa umefanikiwa au haukufanikiwa, hiyo inahesabika kuwa ni kamari. Ikiwa inakuweka katika mazingira ya kupata au kutokupata, kuwa umetumia kokoto za mawe, umetumia sijui kitu gani utakachokitumia, chochote kile ambacho unatoa ahadi ya kulipa kitu fulani, ya kufanya kitu fulani, hii inahesabika kuwa ni kamari.
Kuna manufaa kwa watu na kuna madhambi yanayopatikana na madhara yanayopatikana, lakini madhara yake ni makubwa kuliko manufaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha kwamba kwenye kamari kuna manufaa, watu wananufaika, wako watu wamejenga, wako watu wamenunua magari, wako watu wamefanya kadha wa kadha kwa kupitia kubeti, kwa kupitia hiyo michezo. Lakini pamoja na hivyo madhara yake ni makubwa. Wanaoumia na wanaoteseka kwa michezo hiyo ni wengi zaidi kuliko wanaonufaika. Na kitu kama kina madhara makubwa, asili yake ni kuharamishwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta moja kwa moja kukata kwamba hakika si vinginevyo pombe na kamari na kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivi vyote ni rijisu min amali shaitani fajitanibuhu la'allakum tuflihun. Jiwekeni mbali na kamari na kubeti na mambo ya sport pesa, jiwekeni mbali navyo vitu hivi. Kama kweli ninyi ni Waislamu, mtafaulu kwenye ibada kwenye kumtii Allah na kuwa ni wazuri wa kutekeleza maagizo ya Allah, na siku ya kiyama muingie katika pepo ya Allah kwa kuacha haya machafu ambayo ni kampeni ya sheitani, kampeni ya Ibilisi. Na Mwenyezi Mungu anasema inna shaitana lakum aduwwun fatakhidhuhu aduwan, hakika ya sheitani kwenu ninyi ni adui na ninyi mfanyeni kuwa ni adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, yeye analingania watu wake ili apate wanachama wa kwenda nao motoni. Na leo ni wangapi Waislamu wanaswali na mikeka? Ni wangapi Waislamu wamevaa mabango ya SportPesa, akina Mo Beti ni akina Wasafi Beti ni akina nani kadha wa kadha. Kweli maneno haya wewe kwako huyafahamu? Maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huyaelewi? Na Mwenyezi Mungu akabainisha, akaendelea akasema, innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum fil adawati wal baghdha, hakika si vinginevyo anachotaka sheitani kwenu ninyi ni kuwatieni katika uadui na katika kuchukiana, fil khamri wal maisir, katika pombe na kubeti. Leo kuna vikundi vya kijamii vya Kiislamu kwamba bana sisi tukubaliane tu kwamba bana timu fulani ikifunga sisi tunakupa fungu, na sisi tukifunga wewe unatupa fungu. Eti ni vikundi vya kuinuana kiuchumi, na bado mkajinadi kwamba ninyi ni watu wa sunna mnaoshikamana na Qur'an na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa Qur'ani ipi mnaoifuata? Kwa kitabu kipi mlichonacho kinachoyaruhusu haya? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fil khamri wal maisir, katika pombe na kamari. Kwa hiyo Waislamu tujiepushe na vitu hivi ambavyo ni kazi ya sheitani. Kama kweli wewe hauna urafiki na sheitani, kama kweli wewe hauna ukoo na sheitani. Ikiwa shetani alimfitinisha baba yetu na mama yetu Hawa akawatoa peponi na walishaingia, je, wewe na mimi ambao bado hatujaingia kwenye pepo? Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barr. Alhamdulillah thumma alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ahiba wa ahbaba rasulillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, tukiendelea na kujua ya kwamba ikiwa jambo limepitishwa kwenye Qur'ani na Sunna kwamba jambo hili ni haramu, vile vile kusapoti jambo hilo ni haramu. Mwenyezi Mungu anasema wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan, saidianeni katika mambo ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na saidianeni katika mambo mema, msisaidiane katika mambo ya madhambi na mambo ya uadui. Kaida nyingine inasema kwamba aridwa bil kufri kufurun, kuridhia ukafiri ni ukafiri. Waridwa bil maasiya maasiyatun, kuridhia maasi ni uasi wenyewe. Kwa hiyo ikiwa kuna watu wanakuja msikitini wanaswali na haya mabango na tukawa tumenyamazia, maanake na sisi tumekubali kwamba kamari ni halali. Kamari ni halali. Yaani ikiwa mmenyamaza mkakaa kimya, kwa maana mmeridhika, mmeona jambo hili ni la sawa, kuanzia mvaaji mwenyewe amehalalisha jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaliharamisha. Ujeuri huu na ubabe huu unaupata wapi ndugu yangu Muislamu? Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo iko katika Sahihu al-Bukhari kwamba Mtume anasema man qala li sahibihi ta'al uqamirik falyatasaddaq, mtu yoyote atakayemwambia ndugu yake njoo tucheze kamari, njoo tubeti, njoo tujaze mkeka, anasema falyatasaddaq, atoe sadaka, manake atoe kafara kwa hiyo kauli aliyoitamka kumwambia mwenzake njoo tubeti, njoo tujaze mkeka, atoe sadaka. Je, huyu aliyefanya huyu kutamka tu njoo bwana lete mkeka tujaze, anatakiwa atoe kafara? Na wanachuoni wakakhtalifiana, atoe kafara kwa kile anachokusudia kucheza apate, Atoe hela kiwango hicho. Wengine wakasema basi katika riwaya nyingine ya Muslim, falyatasaddaqu bishai'i, atoe sadaka ya kitu chochote. Kwa hiyo atoe chochote sadaka. Kwa hiyo dhambi ya kutamka, kupitisha neno kamari kwenye mdomo wako, umwambia mwenzako njoo tubeti. Je, we mwenye kijiwe, we mwenye kibanda unaoita watu waje kwenye kujaza mikeka, na watu wanaacha swala, watu wanaacha kufanya muamala na biashara walizohalalishiwa na Mungu, kuwafanya watu wawe ni wazembe, watu wawe ni wavivu kwa kubeti. Ni kwa mafundisho gani ulioyapata? Pia katika hadithi ambayo iko katika Sahihu al-Bukhari kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, inna rijalan yatakhawaduna, hakika ya watu ambao wanafanya tasarruf fi mali llahi bighairi haqqin, katika mali za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu, sio katika haki aliyoiamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Sheikh Uthaymeen katika kusherehesha maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mtu kutumia mali yake kwa ajili ya kununulia sigara, kwa ajili ya kununulia vitu ambavyo ni haramu, akatumia pesa yake kwa ajili ya kuiba, kwa ajili ya kubeti, kwa ajili ya kununua madawa ya kulevya. Hii ni katika tasarufu ambayo unatumia mali ya Mungu kinyume na sheria aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema, inna rijalan yatakhawaduna fi mali llahi bighairi kiyama. Ndugu yangu Muislamu, una ujasiri gani? Una mwili gani unaweza kuvumilia adhabu ya moto wa Jahannam kwa kujaza mkeka, kwa kubeti, kwa kubahatisha? Ukaita bahati nasibu, ita utakavyoita, lakini vyovyote vile ni katika vitu ambavyo ni haramu. Vile vile katika Sahihu al-Bukhari kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kullu jasadin nabata min suhutin fannaru aula bihi, fannaru aula bihi. Asema kila mwili ambao umeota kuongezeka seli za mwili kwa chumo ambalo ni la haramu, basi mtu huyu kuingia kwenye moto wa Jahannam kwake ni bora zaidi. Fanaru aula bihi, moto wa Jahannam kwako wewe ni bora zaidi kuingia. Kadhalika katika riwaya nyingine imekuja pia kwamba innahu la yarbu lahamun nabata min suhutin illa kanat naru aula bihi, kwamba hakuna nyama yoyote itakayoongezeka itakayozidi kwenye mwili wa mtu ambayo imeota nyama hiyo, imeongezeka nyama hiyo kwa sababu ya kucheza kamari, kwa sababu ya kutumia vitu ambavyo ni vya haramu. Anasema fanaru illa kanat naru aula bihi, isipokuwa moto utakuwa ni bora kwa mtu huyo kuingia. Akhi muslim, ndugu yangu Muislamu, kama unajipenda na kama unajihurumia na kama unajua kwamba siku ya kiyama ipo na adhabu ya Allah ipo, achana na biashara ya haramu, achana na mchezo huu ambao ni wa haramu. Wasikudanganye wale wanaokuambia kwamba ni kuongeza kipato. Inashangaza kwanza, wanapokuhamasisha wanakupa na namba kwamba hizi ni namba zetu, kama utapatwa na presha, kama utapatwa na wasiwasi, kama utakuwa na mashaka sana, kama utakuwa kadha wa kadha, unafikiria kujinyonga baada ya kuliwa pesa yako, tupigie simu tukupe ushauri. Maanake wanachokufanyia sio kitu ambacho ni sahihi, kwamba hichi wanachokufanyia wanajua kwamba kitakupeleka mahala pabaya mpaka utakuwa mlevi na utakuwa unapenda na utakuwa unakosea na unahitaji kushauriwa na kupewa nasaha. Lakini nani aliyekufikisha hapo? Je, Muislamu umetengenezwa kwa ajili ya kutuharibia dini yetu? Mwenyezi Mungu anasema dhalika wa man yu'adhim hurumati llah, Fahuwa khairul lahu inda rabbih, na hilo ni kwa yule ambaye anatukuza mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayetukuza ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni kheri kwake yeye. Tumekosa adabu mpaka kwenye nyumba za Mungu tunakuja tunatangaza vitu vya haramu, tunatangaza pombe, tunatangaza mpira ambao wadhamini wake ni watu wa pombe, tunatangaza mpira ambao wadhamini wake ni watu wa kamari, na hata kutoa ahadi za kuharibu miili yetu. Kuna mtu mmoja ambaye ni katika madhara ya kamari na mpira, yuko maeneo ya Dar es Salaam, akasema mimi yeye ni Yanga, kwamba kama Yanga itafungwa na Simba mimi niko tayari watu wanoe kisu waje wanikate kalio langu moja, tena mara moja tu. Kwamba timu yake, ina maana anajiamini kwamba timu yake haiwezi kufungwa. Mtu anaweka rehani kwa ajili ya mwili wake, tena akasema Simba mnikate na serikali isiingilie kati, na tena naiomba wakiona wanafanya hivyo muache, kwa sababu wanatekeleza ahadi na mimi natekeleza ahadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema viungo viwili viwili katika mwili wa binadamu, kikikatwa kimoja ni nusu ya ngamia. Manake kama una pua mbili, matundu mawili huku na huku, ukitobolewa pua moja unatakiwa upewe ngamia 50 na nyingine ngamia 50. Macho mawili, jicho moja ni ngamia 50 na jicho lingine ni ngamia 50. Na hivyo hivyo kalio moja likikatwa manake ni ngamia 50. Na ngamia moja takriban kwa bei ya chini kabisa ni milioni 5. Piga milioni 5 mara 50 ni 250 milioni, ndio upoteze mwili wako, thamani yako, kwa ajili ya mpira, kwa ajili ya kamari, kwa mambo ambayo ni ya kipuuzi, mambo ambayo sio ya kisheria, lakini kwa jinsi ulivyolewa mpaka ukajihisi kwamba unachokisema ni sahihi na kukuvunjia heshima na kuona kwamba hili ndio jambo la maana sana. Ndugu yangu Muislamu, kama hujaharibiwa basi rudi kwenye mstari, na kama ulishaharibiwa tubia kwa Mola wako, bado fursa unayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kukubali makosa ya yule mwenye kutubia. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha maulaha anta waliyuha maulaha. Allahumma ighfir lana wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Faqimis salat.